Comrades Ra, Comrades Tibim, Comrades Tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. So, good afternoon, ladies and gentlemen. Today, I'm here to defend what the Constitution advocates, and it advocates that every Kenyan should be protected. The Constitution of Kenya is very clear, and it is the only legal document. It is the apex of the law that whoever goes against it becomes repugnant and inconsistent to the natural laws and justice. Comrades,
yes,
you know how life is. To Babu Owino, today as a comrade, if you tell me that you are sleeping hungry, as Babu Owino, I know what it is to go without food. Thank you, comrades. Today, if you tell me that you lack school fees, I know what it is, and I know how it feels to lack school fees. Today, if you tell me that your parent has no job in this nation, I will understand you, because I've gone through all this. Kenyans are going through all this, and as a leader in Kenya, as a leader who has been given a mandate by the Almighty God to serve Kenyans, also has an obligation to extend an olive branch to our neighbors. I'm not only a leader in Kenya, but also a leader in the region. A child in Kenya suffers the same fate as a child in Uganda, as a child in Congo, as a child in South Africa, and any other place within Africa. And therefore, if there is an autocratic government, if there is a kakistocratic government, if there is a government that does not deliver to its citizens, then it is my role as a leader to correct the excesses of that government. There are those leaders who will be very uncomfortable when you speak truth to them. And we shall proceed because we are within our rights to fight for the children of East Africa. The current president of Uganda, Yoweri Museveni, came yesterday, and I really don't want him to lose his vote for Baba. I really want him to vote for Baba. I respect him as my grandfather. I genuinely respect him. When he came to power, actually the number of years he has served in power are more than my years. And therefore, there is a time and a season for everything. I respect him and I recognize him as a revolutionary. But there are those revolutionaries who ended up very badly. Look at Mobutu Sese Seko. Came in as a revolutionary, but got drunk with power. Look at Zimbabwe, Robert Mugabe. And therefore, as a grandchild to my grandfather, Yoweri Kaguta Museveni, it is my role as a leader to ensure that I work under the doctrine of separation of powers, checks and balances. May God bless you. We still converse. You as comrades, you as student leaders, You know what your parents went through. Your parents sold even cows to educate you. Your parents sold all the parcels of land they have to educate you. Your parents took loans to make you be where you are. Then the moment you reach the university, you are being told that there is no school ahead. Will you agree to that? No. Will you agree to that? No. Babu Owino as a student leader would not allow this. You as a student leader do not allow this. I remember, thank you, comrade. I remember when a cabinet secretary called Jacob Kaimenyi, Professor Jacob Kaimenyi, wanted to increase university fees. Comrade Power. We demonstrated. Actually, the moment he just said that there would be varsity fee increment, we threatened that we were going to demonstrate. Then he withdrew his statements that it was not him who said so. Then we further went on and demonstrated after withdrawing. So comrades, what is being implemented now? How can you accept such a thing to happen? Because it is catching up with you, it will catch up with your children, it is going to destroy the education system in this nation, and we know the role of education in the growth of an economy. Education provides matter skills in our economy. Look at the health sector, we need education. Look at agriculture, we need education. Look at any field, engineering field, journalism, we need education. Therefore, education is the backbone of this nation. If a nation cannot educate its citizens, that education should just be disbanded. That nation should be disbanded.
Yes, Team Cyprian, thank you, thank you so much. You mean a lot to me. For my new subscribers, jisikie mko nyumbani, karibu sana. And for my returning subscribers, may Almighty God bless you. And guys, today we just want to talk about the mgomo ya on 2nd September ya universities. I know most people ama most parents will struggle so that we can pay school fees, we struggle so that we can pay accommodation fee. So wakati unapata accommodation fee inaongezeka mpaka inafika kile kiwango ambacho watoto hawezi waka afford, inakuwa ni changamoto kubwa sana. And also wakati tunaposikia kwamba school fees imeongezeka, ni jambo ambalo la kushtua sana. Imagine kuna students sasa hivi vile tunaongea ambao wanafaa kujoin university hawajajoin because they don't have anyone to support them. Wengine wanatoka needy families. Sasa wewe na akili zako unatoka from nowhere unaanza kuambia hawa watoto kwamba waongezewe pesa ya accommodation na school fees waongezewe. Do you guys know even affording one meal per day itakuwa ngumu kwa hawa watoto? Nasikia wanasema kuna kitu inaitwa eti ameinama. Mimi one day mtu alisema eti nimeinama huko University of Nairobi. Sikuelewa kuinama ni nini. I had to ask somebody like, hii kuinama inamaanisha aje? Inamaanisha yani amepita free, hakuenda hata lunch. Ni mtu ako na tuseme 50 bob, aenda anunue chapo, sijui chapo, sijui chafua wanaita, there's a word wanaitumia. Alafu wewe uko hapo unataka kuongezea accommodation, of which hata hiyo accommodation kupata hiyo pesa kwao inawakalia ngumu sana. The school fees yenye mnataka kuongezea, there are some students wenye wanatoka needy families, wengine wanatoka, wengine ni orphans, total orphans, hawana mtu yeyote wa kuwasupport wapate hiyo pesa. But you are there kuhard hizo pesa ndio upate nini, upate kwenye utaibia. These things tunazijua, hizi ni pesa ambazo wanataka kuongezea ili waweze kuibia watu. But we as Kenyans, we are not going to allow this. We will support these kids wa demonstrate, hata wakienda kwa barabara tutaenda na wao, tutasimama na wao. So I just want to see what Babu Owino had to say, because Babu Owino tumemwona mstari wa mbele akiongelelea hii story ya education ama story ya University of Nairobi especially, vile aliweza kuongea hapo mwanzo. So I'm going to pin the video so that at least you can understand what he said. Now, Babu Owino aliandika, "Congratulations to the University of Nairobi students Sorry, just a minute. I think nimefinya. Yeah, congratulations to the University of Nairobi student leaders. We expect more of this from other universities across the country. Let the demonstrations be done on the same day for maximum impact. All student leaders to agree on a day for proper actions. So Babu Owino, as you all know, Babu Owino pia amekuwa leader for long, ambapo amekuwa akipigania hawa watoto ambao wanasoma university. Tumemwona pia of recently akisema yeye anaelewa kutokula ni kusema nini, yeye anaelewa kulala njaa ni kusema nini, yeye anaelewa kufukuzwa school fees ni kusema nini. So wakati mnakuja hapa nje mkuje kuongezea hawa watoto nini wa university school fees, ni kitu ni kama yani mnataka kumaliza career zao. Ndiposa hao wanafunzi ambao wanawasimamia wamesema kama wewe ni mwalimu, beba rula yako ukuje nayo. Kama wewe ni mtu wa agriculture, beba jembe. Kama wewe ni lawyer, vaa suti yako, kila kitu, because these people, they want to kill your dreams and they are not going to allow someone to kill your dreams. Because imagine hii ni university umesoma kwa uchungu sana. Mama yako waliuza, tuseme kama ni shamba, wameuza vitu zao zote, hawana hata. Mama yako anachekelea huko kijiji, hawezi akapita mbele ya watu because wanamchekelea. Alafu ndio hao wanataka kuongezea. It's like they want to kill our parents. It's like they want to kill our parents, because you can imagine mzazi leo hii aenda ambiwe kwamba umeongezewa tena pesa kati juu ya zile ambazo ulikuwa umezoea kulipa, atasikia aje? It's so sad, it's so emotional. So guys, tunataka tusikie mbona hii pesa ime. I just want to read this letter tusikie vile inasema. I write to you with a heavy heart, burdened by all persistent neglect of our needs. We have reached a breaking point where we can endure no longer. The time has come for us to rise united and demand change. On 2nd September 2024, we must come together for a mega demonstration to make our voices heard. The University of Nairobi's accommodation rates must be reduced before September. We refuse to pay 42,000 when our living conditions remain deplorable. We demand a maximum fee of 15,000. Furthermore, we must reject the new funding model imposed upon us. Our education is not a commodity to be exploited for profit. Let us stand firm. Let's stand together. Our perseverance has its limits, and its limits has been reached. It's time for action in solidarity. So guys, mmeweza kusikia vile hii barua inasema. Our students wanasema pesa ya accommodation at least ifike 15,000, and then wanakataa hii funding model ambayo imeweza kuwekwa na our president. So demonstration itaendelea on 2nd, na wame urge all university students waweze kutokelezea. Mimi kama mzazi, I don't wish like nizae mtoto wangu naishi na hali ya upweke ama umaskini, nimejikaza, ninaenda vibarua, nifanye kazi, nifanye kila niwezalo, nitumane mtoto wangu shuleni, alafu hapo baadaye mnaona like you want to add more money kwa hizo zenye mimi mwenyewe hata siwezi nika afford. So that's why these students wameonelea kwamba kama kwa mdomo huwezi ukawasikiza, ni kama mmetafuta mbinu ya kuibia watu. Mmeona mrudi kwa universities ili muweze kuibia watu. Hiyo haiwezi, haiwezi, yani haiwezi make kabisa. That's why these students wamesema kwamba kama mbaya mbaya, we have to stand strong. We have to be united. We have to fight for our rights. These kids, they know their rights. Hao ni watu wako kati ya 18, 17 to 27 ama hata 30. Kuna hata 40 wenye wanasoma wako hapo wenye wanaendelea kuadd masomo yao. Imagine this is someone who has dreams. Mnataka kuua dreams za watoto wetu mbona? And that's why mmeweza kusikia our leaders wakisema kama wewe ni mkulima ubebe jembe on Tuesday. Kama wewe ni mwalimu beba chalk. Kama wewe ni daktari beba sindano. Kama wewe ni lawyer vaa suti yako. Kama wewe ni engineer vaa helmet yako. Mpatane huko kwa barabara, because this government wants to kill Your dreams. And we are not going to allow the government to kill our kids' dreams. We are supporting them, waandamane ama tuandamane mpaka kilio chao kisikike. Because I think this is the only way like president ataelewa. Because hii ni kitu watoto wamekuwa wakisema, hii pesa unatuongezea hatuta manage, hataki kusikia. Sasa sisi hataki kusikia, wacha warudi kwa barabara. Yeye anataka kuongezea pesa akiwa kwingine akifanya mamiradi hapo, akifanya maprojects. So anataka hao watoto wa university wazazi wao wakakufe na mastress, wapate pesa, wachukue kutoka hapo waibe, waende kufanyia other projects, ama waibe ndio wakuje kufanyia campaign 2027. That's not fair. That's not good at all. Our kids are struggling. Right now tuko na students wenye wanafaa kujoin university. Hawana mtu hata wa kuwasupport hata mmoja. They don't have anyone mwenye anaweza akawashika mkono awaonyeshe kwamba hapa ndio unaingia, hapa ndio unaingia upate msaada. Hao watoto wengine wame lose hope. Wengine mpaka hata wamefika mahali wanataka kujinyonga. But our government doesn't see that. Haioni kabisa, inataka itunyanyasa kabisa, itufuruge kabisa, wanataka tukufe, sijui ni sisi wote wabaki wao wenyewe, hata hatuwezi tukaelewa. Yaani hatuelewi kabisa. Kama wazazi tunalia kimoyomoyo, tunalia kiundani undani. Nani ataweza kusimama na hawa watoto? Nani ataweza kusimama na Wakenya? Because sisi ni kama tunapigana Wakenya na wanasiasa. Hapo ndio vita iko. Uadui iko kati ya wanasiasa na Wakenya. Hao wanasiasa pia wamesahau, pia walikuwa wamestruggle pale shuleni walipokuwa wakisoma. Wengine wao wametoka humble background, but wamefika kule wamejisahau kwamba the same cries hao watoto wanalia, wao pia wazazi wao walikuwa wanalia at some point, but leo hii wameweza kusahau. Ni wachache tu wanakumbuka mahali wametoka. That's why mimi nasema I stand with the university students, waandamane, wapate haki yao, pesa ireduciwe, na hiyo mode of funds, hiyo model funding hiyo yote kabisa iscrapiwe kabisa, itoke. If that's what's going to make these kids happy, we need justice for our students. Thank you guys. May Almighty God bless you.